Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Asmani Rosha nikiwa mbele ya kamera, nyuma kamera ni mkurugenzi wangu Abe Machales. Leo tariki 1 mwezi wa 3 tumeamka asubuhi, tumekuta barabarani hakuna activity, hakuna pikipiki wala gari ambayo inazunguka, watu tu wanatembea kwa mguu. Hivyo basi leo tutajaribu kuzungumza na watu tupate kujua nini kiini ya kuamka leo hivi. Ila kabla ya yote, wacha nikumbushe kitu kimoja. Tariki 9 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuna uzinduzi na kampuni yako ya AC Company 5 of Tomorrow. Kampuni hiyo imeandaa uzinduzi wa filamu yao mpya ambayo inajulikana kwa jina la Urithi. Kabla tujazungumza na watu, tupate kwanza matangazo, alafu tuje tuzungumze na watu.
Mindo alfa na omega, mwanzo na mwisho, we komando vyeti na mumina fyeka, wote na mega, staki ubisho. E bwana, inaitwa Professor Mairo. Zaidi ya mnyama msituni, ni mbegu ndogo sana inayozaa mti mkubwa. Hapa tuko kwenye AC Company, kampuni ya filamu ambayo bado haijawahi kuniangusha Uvira nzima.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wetu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
No. Kaka. Hapana. Kaka. Kaka.
Shabiki zangu pia wapenzi wa filamu za nyumbani, huu ni wakati wenu sasa. Tariki 9 mwezi wa 4 kuna jambo letu, tukutane kwenye uzinduzi wa filamu Urithi. E bana, ni filamu kali sana.
Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Unajua itafanyika lini? Ni tariki 9 mwezi wa 4. Mimi mwenyewe Professor Mairo nitakuwepo, ni huu mwaka hapa kwenye ukumbi wa Mangwa Day.
Mamdogo Be. Kaka Moza sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno.
Tukutanane Jumamosi tariki 9 mwaka. Nitaburudisha shabiki zangu wote ambao wanataka kuniona, wote tukutane pale. Wanasema ni madawa, mbegu ndogo na za mti mkubwa, zaidi ya mnyama msituni, mtoto kwa mama yake.
Na nakupa siku 3 Joyce, usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia, tumeshatoka kupata matangazo. Hivyo basi tuna umoja wa watu wa shirika jipya la kiraia mjini Uvira. Jambo.
Jambo bwana journalist.
Labda kwa wale wasiokufahamu ungejitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Fredi Mdeba, ninakuwa mwandishi mkuu wa shirika jipya la kiraia kwenye mtaa wa Kivu ya Kusini, yani Coordination Provinciale Sud Sud.
Ndio. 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 Labda leo tumeamka tariki 1 asubuhi kama hii ambayo tunavyoshuhudia, tumekuta kweli hali ni kama hivi jinsi ilivyo. Labda unaweza kutuambia wewe katika watu wa shirika jipya la kiraia, unaweza kutujuza kwa nini tumeamka asubuhi na tukakuta hali iko kama hivi?
Asante kabisa. Labda ningerudia nyuma kidogo kwa historia kwa kufikiria siku kama na hii.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa hapo le 2 Desembre, ni hapo wa député provinciaux wa Sud Kivu wamevote motion contre le gouverneur du Sud Kivu Bwana Théo Ngwabidje et son gouvernement provincial juu ya baada ya kuona utawala mbaya ambao hauleti mafaa kwa raia ya Uvira, na ni kweli kabisa ameondoshwa madarakani, na baada ya kuondoshwa madarakani ameitishwa Kinshasa ili kwenda kufanya sijui kwenda kuongea kwa nini anasababisha. Na baada ya hapo amerudia Kinshasa baada ya kukuwa rehabilité na Cour constitutionnelle Na Cour constitutionnelle kabisa wamemréhabiliter, lakini réhabilitation yake par la Cour constitutionnelle, tunajua c'est vrai que Cour constitutionnelle wakati na rendre maarrêt, donc ça s'impose à tout le monde et à tous. Lakini acha tukumbushe kwamba que non, hakuna aliye juu ya raia. La population est toujours au-dessus ya kila kitu, na wakati amerudishwa, sisi kama raia wa province ya Sud Kivu hatutaki tena bwana Théo Ngwabidje kwa sababu amefanya miaka 3 kwenye province yetu ya Sud Kivu, lakini hatukuona kitu, hakuna mabadiliko, hakuna mabarabara, hakuna nini, hakuna nini. Yani anaikalia pale ili kuiba mali ya umma. Pesa zinaingia katika mfuko wa serikali, lakini hazifanyii raia mafaa yoyote ile. Na ndiyo maana sasa leo sisi tukasema que non, ingawa hata kama korti kuu imemurudisha madarakani, lakini sisi raia hatumtaki tena. Tutaona sasa entre korti kuu, eske atatumikia korti kuu ama atatumikia raia. Lakini kama najua ya kwamba atatumikia raia, sisi tunamwomba adémissionne. Na ndio maana leo sisi raia ya province ya Sud Kivu, donc province yote ya Sud Kivu, société civile, coordination ya société civile, tumedécréter hii ville morte kwa kuonesha Kinshasa, kwa kuonesha opinion nationale na opinion internationale ya kwamba sisi Théo Ngwabidje hatumtaki, tunapenda démission yake, na tunarassurer ya kwamba hii ville morte donc c'est la première action citoyenne ambayo tunafanya. La sivyo kuko étape ya pili, kama hadémissionner tutaingia kwa ile wanaita désobéissance fiscale, c'est-à-dire sisi tunajua ya kwamba ile kutoza kupana uchuru, kulipa tax, tutagoma, tutapinga ili kuonesha wakuu viongozi ya kwamba sisi hatumtaki tena bwana Théo Ngwabidje kwa sababu hatufanyii jambo lolote lile.
Asante sana kwa maoni yako.
Na mimi ndio nakushukuru.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hayo ni maoni ya sekretari wa shirika jipya la kiraia. Hivyo basi tutaendelea kwenda tunashuhudia sehemu zote ili tukuhakikishie kuwa leo mpaka wapi ambapo watu hawatumiki. Nia na mazumuni kama alivyozungumza mheshimiwa ni kwamba hawataki uendeshaji wa gavana ambaye ni Théo Ngwabidje, uendeshaji wake wa kazi, ufanisi wake wa kazi wanaona sio mzuri. Hivyo basi endelea kuungana na AC Company TV ili tuendelee kushuhudia mambo jinsi yalivyo.
Mindo alfa na omega, mwanzo na mwisho, we komando vyeti na mumina fyeka, wote na mega, staki ubisho. E bwana, inaitwa Professor Mairo, zaidi ya mnyama msituni, ni mbegu ndogo sana inaozaa mti mkubwa. Hapa tuko kwenye AC Company, kampuni ya filamu ambayo bado haijawahi kuniangusha Uvira nzima.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wetu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
No. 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 Kaka. Kaka. No. Hapana. Kaka. Kaka.
Shabiki zangu pia wapenzi wa filamu za nyumbani, huu ni wakati wenu sasa. Tariki 9 mwezi wa 4 kuna jambo letu, tukutane kwenye uzinduzi wa filamu Urithi. E bana, ni filamu kali sana.
Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Unajua itafanyika lini? Ni tariki 9 mwezi wa 4. Mimi mwenyewe Professor Mairo nitakuwepo, ni huu mwaka hapa kwenye ukumbi wa Mangwa Day.
Mamdogo. Be. Kaka Moza sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno.
Tukutanane Jumamosi tariki 9 mwaka. Nitaburudisha shabiki zangu wote ambao wanataka kuniona, wote tukutane pale. Wanasema ni madawa, mbegu ndogo na zaa mti mkubwa, zaidi ya mnyama msituni, mtoto kwa mama yake.
Na nakupa siku 3 Joyce, usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika